Yo, siku mapigo yangu ya moyo mwisho atapokota, nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka. Sitoweza kuamka tena macho yangu atapofumba, safari imewadia, nenda kwa Baba Muumba. Masela na waachia usia, wambie ndugu na jamaa wapunguze kulia, sote takwenda bali mimi ninatangulia. Dunia ni siyo makazi yangu tena, nyombeni kwa Mola nilazwe peponi pema, hamtoniona tena milele. Na waachia.
My brother G kwa muda wa miaka 20 nchini Marekani, ndani ya mji wa Chicago. Watu walijui hili, mimi nimemjua Fazanel kabla sijamjua G. Yaani ya maisha yako. Nimekutana na Fazanel Arusha. Nakumbuka nikiwa na Chris Mota au Emmanuel Mota, sikumbuki ni upi, lakini nadhani ilikuwa ni Emmanuel Mota. Kwa hiyo nimeweza kupata bahati ya kukutana na Fazanel zaidi ya mara tatu. Mimi nilikuwa mmoja wa manager wa msanii mmoja anaitwa G-Shot. Back in the days ni chaliwa Moshi mjini. Niliweza kujitahidi kuja Arusha kukutana na G-San, lakini kila nilikuwa nikija Arusha tunaishia kunyoa nywele tu pale. Sijawahi kupata bahati ya kukutana na G-San. Kila nikija hayupo, unaambiwa labda kafungiwa mahali. G amechapa mwende yuko sijui wapi, G kaenda hivi. Kwa hiyo sikupata bahati ya kukutana na G-San hapa Arusha. G-San alipoingia tu Marekani amekuja pia na namba yangu ya simu, lakini sijakutana naye Arusha. Kaingia kanitext akaniambia, hey, King, niko mjini, inakuwaje? G-San hapa, chaliwa ara. Alianza nile yera. Nikamcheki nikamwambia, hey, kwa hiyo unaondoka lini? Ndo akili ya kwanza inanijia kichwani, vipi huko mpaka lini? Akaambia ondoke mtu hapa. Basi tukapigiana simu, tukaongea kwenye simu, tukaenda tukakutana. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza nakutana G Chicago. Tukapiga story. Sasa inakuwaje? Kaambia sasa vipi kazi inakuwaje? Mimi na usemi wangu mmoja nawaambiaga watu Marekani, ukichoka kuangalia TV ni cheki. Yaani kwamba kama hutaki kazi wewe kaa nyumbani angalia TV, maana kule TV ni bure, haulipii. Kaambia sio ukichoka kuangalia TV ni cheki. Baada ya kama wiki mbili akanicheki, aisee, TV nimeichoka, sasa inakuwaje? Kaambia haina noma, sasa inakuwaje? Siku fulani niibukie twende zetu kazini. Na huwezi amini mpaka leo naikumbuka hiyo siku. Na nina sababu moja kubwa ya kuwaambia kwamba kwa nini hiyo siku siwezi kuisahau. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 3 miaka 19 iliyopita. Nimeikumbuka. G-San siku amekuja Hilton kazini, na ndio siku ya kwanza anakutana na mke wangu. Mke wangu alikuwa mjamzito. Kwa G-San alipoingia tu kwangu, mama anakuja anamsalimia, anakimbia chumbani. Mama anakuja anamsalimia, anakimbia chumbani. G akaniambia, si uliniambia mjamzito? Ngoma imejibu ya ise, usiwe boy. Na mimi ndo nikashtuka. Kumbe mama yuko kwenye uchungu. Kwa tulichofanya, mimi na G-San na wife tukaendesha kwenda hospitali. Tumefika siku hiyo mtoto kazaliwa. Kwa hiyo G mambo yote ya kwenda kazini ikaishia hapo. Kaishia ni odini na mke. Mtoto alozaliwa anaitwa Benson. G akaambia, unajua nini, nimekubatiza. Sasa wewe ni G-San kuanzia leo. Kwa hiyo sisi sijawahi kusahau siku gani G amekuja nyumbani kwangu.
Kwa sababu ndio siku mtoto wangu miaka 19 iliyopita. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo watu wengi hawajui. Mtu kama Kombo nimeishi naye. Get home, bro. You know it. G alikuwa na wishes zake tatu ambayo nimeshare na familia, lakini ningependa nishare wishes yake moja kwenye watu wote hapa. G nilimwomba anipe wishes 10, akanipa 3, na wishes ya pili aliniambia, ise tuko hospitali hapo, G anaongea fresh, anaambia ise kaka, itokee iwaje iweje, kopa fanya utakavyo, nipeleke nyumbani. Na akaniambia, I said, brother, mimi sikujua ndio umeniachia msala. You know what? G, you are home. I love you, bro. All the way up.
Siku mapigo yangu ya moyo mwisho atapogota, nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka. Sitoweza kuamka tena macho yangu atapofumba, safari imewadia, nenda kwa Baba Muumba. Masera na waachia usia, wambie ndugu na jamaa wapunguze kulia, sote takwenda bali mimi ninatangulia. Dunia ni siyo makazi yangu tena, niombeni kwa Mola nilazwe peponi pema, hamtoniona tena milele, na waachia ni machozi tele. Buriani naga na nakata kauli, roho yangu inatolewa na Israeli. Yowera uchungu litasikika pale roho yangu itakapokuwa inatoka. Vazi langu sanda nitakuwa nimevikwa, nipo kwenye jeneza tayari kwenda kuzikwa. Mauti pindi yataponikabili, ni nani atakayeliziba pengo hili? Uhai tamati, mzunguko wa damu umesimama kama jahazi kina nile nazama. Buriani naga masera, kwa heri ni ndugu jamaa na masera, Suwasaidi masera, Skauti Jenta masera, KZ Kempu masera, Badi Memory Squad masera. Buriani nakwagamika mwamba, ninakutoka kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda.
Sa usingizi wa kupoteza uhai waninyemelea, jasho la hofu mwilini lantiririka, nangaza kiza mwangaza, napata kivuli cha mshumaa, malaika mtolo anisogelea, miamba inagongana, dhoruba, tetemeko, ngurumo, mesidi rad. Oh my God, roho gumpana chomoka, chavuma kimbunga, na ajismuko kuvunga, kwa shingo pande jalada la uhai nafunga, ghafla fahama zongo na utandu kungu, shazingwa na ndugu, kinywa cha tema usia.